Ni siku nyingine kwa upande wa klabu ya Yanga, ni siku nyingine ambayo wanakwenda kujiuliza maswali, ni mbele ya Geita Gold. Wakati huo pia Geita wanasema kwamba wanataka kulipiza kisasi baada ya kupigwa kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mechi ambayo kwa upande mwalimu wa Yanga tunasema kwamba amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Ni mfumo ambao unawapa fursa pia kwa upande wa klabu ya Yanga kucheza kwa urahisi zaidi. Sasa kabla sijakwenda kuangazia moja kwa moja kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mechi hiyo yapo baadaye mbele ya Ihefu, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR huko Facebook, natumia Chicharito JR Presenter. Ni follow huko pia kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Upande wa golikipa yupo Djigui Diarra. Tunafahamu pia ubora wa Djigui Diarra, ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye amekuwa ni mtulivu mara zote. Tunasema kwamba ni golikipa ambaye ana vitu vingi, hivyo kwa upande wa mwalimu anaamini kwamba kwa upande wa Djigui Diarra ataendelea kuonyesha kile ambacho alichonacho. Wakati huo pia kwenye eneo la ulinzi Juma Shaban moja kwa moja kwenye eneo la beki ya pembeni kulia. Tunafahamu mechi dhidi ya TP Mazembe pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mechi ile aliikosa kutokana na masuala ya kadi. Kwa hiyo kwa upande wake ni mambo, naweza nikasema kwamba ni wakati mwingine ambao anaweza akajiweka sawa pia kwenye mechi hii na akaweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Wakati huo pia beki wa pembeni kushoto ni Joe Somalisa Mutambala. Joe Somalisa Mutambala tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni mechi ambayo wana Yanga inabidi wajitutumue mbele ya Geita. Tunafahamu ni mechi ambayo itakuwa nzuri, ni mechi ambayo itakuwa na uhalisia kweli kweli. Kwenye eneo la mabeki wa katikati, Ibrahim Bacca anaendelea kuaminiwa kama kawaida baada ya uwezo wake hivi karibuni kuweza kuonekana yupo kweli kwenye ubora. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu inaendelea kumpa wakati mzuri na kuendelea kumwamini kwenye kikosi. Tunasema kwamba yule mchezaji ambaye anaonyesha uwezo wakati wote atapata nafasi, na ndicho ambacho kinaendelea kuonekana ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo Ibrahim Bacca anaendelea kuaminiwa kwenye eneo la ulinzi. Wakati huo Bakari Nondo Mwamnyeto moja kwa moja atahusika kwenye upande wa beki ya kati kama kawaida, akisaidiana na Ibrahim Bacca. Kwa upande wa mwalimu anaamini pia huo ndio ulinzi wake imara ambao utakwenda kumpa matokeo mbele ya Geita. Lakini pia kwenye eneo la viungo wa katikati, yani Kibangala ambaye anasema kwamba anaenjoy kucheza eneo la katikati, anapata burudani hivyo kama kawaida anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Wakati huo Khalid Aucho naye pia atasaidiana na Yannick Bangala kutokana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Stephane Aziz Ki atakuja kwenye eneo la juu, yani kiungo mshambuliaji. Tunafahamu kwa michezo mingi ya hivi karibuni Stephane Aziz Ki amekuwa anzi, lakini huu ni mchezo ambao kwa upande wa mwalimu anaamini kwamba atapata kile ambacho anakihitaji. Jesus Duka Pele Moloko atakuwa akitokea kwenye eneo la winga ya kulia, hasa kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha kwa siku za hivi karibuni. Tunafahamu Yesu wa Kongo, namna ambavyo amekuwa ni mtaratibu na namna ambavyo amekuwa anacheza kwa kasi, kwa hiyo atacheza kwenye eneo hilo. Bernard Morrison baada ya kipindi kirefu, baada ya muda mrefu amerejea ndani ya kikosi cha Yanga. Mchezo wake wa kwanza baada ya kutoka akiwa na majeraha, hivyo anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza kwamba anaweza kutoa angalau asilimia 60 mpaka 70 ya kile ambacho alichonacho. Wakati huo Fiston Kalala Mayele atakuwa akicheza kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja, yani nambari 9. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu, kwa hiyo atacheza kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kikosi ndivyo ambavyo mambo yatakavyokuwa kwa upande wa Yanga mbele ya Geita. Kwa kikosi hicho Yanga atatoboa kiurahisi mbele ya Geita au mambo yanaweza kuwa tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukrani.